Karibu tena kwenye channel ya Mr. Tingatinga, channel ambayo inakuletea uchambuzi wa vitabu na usimulizi wa vitabu na kazi za fasihi mbalimbali. Leo nakuletea usimulizi na uchambuzi kwa kifupi wa kitabu cha The Interview, kitabu ambacho kimeandikwa na Ngugi wa Thiong'o mwaka 2002. Setting yake ni Nairobi nchini Kenya na main theme yake ni Effects of Ethnic Clashes, yani matokeo ya migogoro ya jamii, watu wa jamii moja. Katika kitabu hiki tunajifunza theme hii kubwa ikiwa imeegama kwa main characters wawili, Joe ambaye kwa kirefu ni Joseph Kung'u na pia bibi ambaye humu atakuwa anajulikana kama Kuku, lakini jina lake ni Leah Wacheke. Sasa katika kitabu hiki kinaanza tukiona kwamba Joe anaishi na David Kung'u ambaye ni brother yake, na tunaelezwa kwamba historia mpaka matokeo ya Joe kuwa anaishi na brother yake ambaye mpaka sasa hapa alipo kwamba amemsomesha na amefika kidato cha nne, lakini Joe anahitaji sasa kufanya kazi ili apate kukomboa cheti cha class 4 cha kidato cha nne baada ya brother yake kushindwa kumudu gharama za maisha. Wazazi wa Joe wako wapi? Wazazi wa Joe walifariki katika ethnic clashes ambazo zilitokea huko Molo miaka ya nyuma. Hivyo Joe wakapoteza wazazi wao wote katika ethnic clashes hiyo. Waliuawa sana wanaume wa kabila ya Joe na wakapona tu wamama na watoto wa kike. Kwa hiyo tunaelezwa kwamba Joe na dada zake walitoroka baada ya kumvisha Joe nguo za kike na wakaja mjini kwa kiasi fulani wakalelewa na mjomba wao, ambapo baadaye baada ya brother yake naye kujiweza kimaisha akajitoa pembeni kwenda kujitegemea, anamlea sasa Joe. Joe tunaelezwa kwamba anatakiwa attend interview somewhere, na siku hiyo mwanzoni mwa kitabu kabisa amechelewa kuamka, anajiwahi, anajiandaa kwa kukimbizana kidogo na anaenda stendi ili apate gari la kwenda hiyo sehemu ambayo anahitajika kwa ajili ya kufanya interview. Bahati mbaya kuna bibi anagongwa na gari, bibi ambaye ni mad woman, yani ni kichaa au amechanganyikiwa. Yule bibi baada ya kuonyesha kwamba hamna anayemjali, Joe anajitolea kutoa ripoti polisi, ambulance inakuja, na katika prosesi hizo za kuchukua maelezo ya Joe na nini, Joe anachelewa kuattend interview yake huko kazini. Inapofika time ya anafika kule kwenye kuattend interview, anawaelekeza excuse, anawaelekeza jambo lililomtokea, lakini pale anakutana na mtu anaitwa Daniel Kung'u, very, very strict guy ambaye anamgomea, anamwambia bana, sasa umechelewa, umechelewa, tutaconsider hawa wengine. Kama tutaona kuna umuhimu wa kuchukua tutakupigia, tutakutafuta, si umeacha address yako hapa. Basi Joy anakosa kazi, lakini anapofika pale kazini tunaelezwa kwamba aliwakuta wenzie wakiendelea na interview, yeye alipangiwa interview mapema zaidi na alimiss chance yake. Lakini pale katika wale waliokuwa wameenda kufanya interview anakutana na Gladwell ambaye tunaelezwa kwamba ni girlfriend wake, wana mahusiano, ni marafiki ambao wana mahusiano ya kimapenzi. Wanapokutana na Gladwell, Gladwell anakuwa anafurahi kwamba afadhali Joy amechelewa kazini, kwa sababu endapo Joy angefika mapema basi kungepunguza chance ya Gladwell kupata kazi, kwa sababu Joy he is more competent kuliko Gladwell. Jambo ambalo linatusaidia kuona kwamba mwanzo kabisa huyu girlfriend wa Joy ni selfish, lakini baadaye anapojaribu kumwelekeza ni nini kimemchelewesha, pia naye Gladwell anaonyesha kwamba pia achana na selfish, ni jealous pia. Hapendi kuona Joy akitoa care kwa mtu mwingine ambaye haelewi wana mahusiano gani. Anamtania na kumuita wewe ni Red Cross, kwamba unatoa huduma ya kwanza kwa watu usiowafahamu. Tunaona baada ya hapo maendeleo ya yule bibi kule hospitali. Joy anaendelea kumvisit yule bibi, anakuwa mpaka baadaye anapata fahamu, anaamka, anaonyesha kuwa anajielewa, lakini hakumbuki yeye ni nani na kwake ni wapi, haelewi chochote. Kwa hivyo mtu tumaini pekee la huyu bibi ambaye kwa sasa anaitwa Kuku, jina lake bado halifahamiki, kwa anamuita tu bibi Kuku. Sasa anakuwa tumaini lake linabaki tu kwa Joy. Joy baada ya kuarrange na wale madaktari waliokuwa wanamwattend pale hospitali akiwepo Dr. Ochieng, Wanaweka nia kwamba watamsaidia Joy kutafuta nyumbani kwa huyu bibi. Kwa nini? Kwa sababu huyu bibi anamwamini zaidi Joy na Joy hana uwezo huo. Kwa hiyo naye Joy akaomba msaada kwa hawa jamaa, nao wakaahidi kumsaidia kutafuta nyumbani kwa huyu bibi. Kumbuka Joy ameshakosa kazi na stress nyingi. Tunashukuru Mungu kwamba shukuru Mungu kwa bahati nzuri, baada ya kukosa hii kazi anamwelekeza brother yake ni nini kimemfanya akose. Brother yake anamtafutia kazi katika National Library, kwa sababu pale alikuwa na rafiki anafanya kazi, anamconnectia Joy kazi. Joy anapata kazi kwa wepesi pale National Library, anaanza kuattend pale kazi, huku pia anaendelea kumpitia bibi yule hospitali na kuangalia maendeleo yake. Inafika muda inabidi yule bibi aruhusiwe kwenda na inashindikana kupata kwake, kwa hiyo akiachiwa atarudi tena mtaani, kitu ambacho ni hatari kwa yeye mwenyewe. Lakini ni bahati inatokea kwamba akiwa kule library anapanga panga makabrasha, Joy anakutana na magazeti yaliyopita muda wake, anasoma na anaona picha ya yule bibi akiwa vizuri pale, wanatangaza kwamba amepotea, na mtu ambaye anakuwa anaripoti kwamba anamtafuta mama yake ni mtu anaitwa Johnson K Njogu. Inakuja kugundulika kwamba yule bibi aliyemsaidia Johnson, yule bibi aliyesaidiwa na Joy ni mama yake na mtu tajiri sana ambaye anaitwa Johnson K Njogu. Nikukumbushe tu kwamba Joy katika maelezo ya familia yake, wazazi wake inasemekana sasa wamekufa wote. Katika miongoni mwa wazazi wake, yani baba, baba mdogo, shangazi, inaelezwa kwamba ana mjomba wake ambaye huyo mjomba wake miaka hiyo kabla hata hiyo ethnic clash haijaibuka, walimpeleka nje ya nchi kusoma. Walivyompeleka nje ya nchi kusoma, akakatisha mawasiliano na familia yao. Kwa hiyo mpaka sasa hawajui yuko wapi, na ni ndugu pekee ambaye inasemekana amebakia katika watoto wa babu na bibi yake Joy. Kwa hiyo Joy hana mama, hana baba, ndugu zake walifariki huko. Anajua tu kwamba bana kuna ndugu yetu aliendaga Marekani lakini hajawahi kurudi mpaka hivyo vita vinatokea. Basi tunaendelea, huyu bibi anakuja kwamba ni mama yake na Johnson K Njugu. Joy anajaribu kumtafuta huyu K Njugu ambaye anaonyesha very negative response kwa sababu amekwisha kutafutwa na matapeli wengi wakijaribu kumtapeli, kwa sababu kwenye gazeti anakuwa ametangaza kwamba anamtafuta mama yake na atakayemsaidia kumpata atapewa reward ya K shillings ya hela nyingi sana za Kenya, nadhani si chini ya 100,000 ilikuwa. Basi anapopigiwa simu na Joy anaona ni matapeli wale wale. Joy anajaribu kumpigia tena, anamwambia wewe mzee, sikia, nenda kamchukue mama yako, yuko wodi namba fulani, mimi hayo mambo yako ya hela sijui ni nini mimi sijui. Baadaye Joy anaenda hospitali, anakuta yule mama hajaja kumchukua. Anawaelekeza madaktari kwamba bana, mimi nimempata mtoto wa huyu mama na nimempigia simu, sasa matokeo yake ni nini? Ananijibu kwa ukali. Wanasema bana, ikifika kesho huyu mama tunamdischarge, tutajua tutamsaidia vipi. Basi anaondoka. Kesho yake tena anapotoka kazini kwenda kumvisit yule bibi hospitali, anakuta yule mtu ameshakuja na amemchukua mama yake. Huyo tajiri anakuwa ameshakuja na amemchukua mama yake. Jambo linalomconfuse Joy kwamba huyu jamaa hasemi hata asante, nimemchukua mama, anamchukua tu kimya kimya. Jambo ambalo pia linamhuzunisha Joy, sio kwamba hajapewa zile laki, hapana, anahuzunika kwamba amepoteza rafiki. Kumbuka sasa huyu bibi tayari walishaanza urafiki na kuzoeana na Joy. Baadaye tunaelezwa kwamba huyu bibi huko kwake, huko kwao alikochukuliwa, anagoma kula wala kuongea na mtu yeyote, isipokuwa anawataka wakamtafute yule kijana aliyemsaidia pindi alipopata ajali. Inakuja kutafutwa, inaonyesha kwamba Joy wakati anampigia yule mzee alimpigia kupitia simu ya National Library. Kwa hiyo wanakuja wanamfuata pale Joy na wanaenda naye nyumbani. Unapofika pale nyumbani, Joy anaelezwa scenario iliyotokea kwa yule bibi, ni tatizo gani lilimtokea, kwa sababu yeye alikuwa hajui hata kwa nini amekuwa vile au alifikeje mtaani wakati watoto wake ni wale wana hela nyingi. Wanakuja kumweleza kwamba yule bibi alipata matatizo ya akili ilipotokea hiyo ethnic clash huko mji au kijiji kinachoitwa Molo. Ndugu zake wote waliuawa wote, na kwa kushuhudia akishuhudia familia yake yote ikiuawa, basi alichanganyikiwa. Huyu Johnson K Njogu ambaye ni tajiri sana pale Nairobi, ni mtoto wake pekee aliyebaki, kwamba kipindi hiyo ethnic clashes inapotokea yeye hakuwepo pale kijijini. Kwa hiyo alivyokuja akampata mama yake, hivyo ndo anaendelea kuishi. Mama yake hajawahi kuwa sawa mpaka sasa hivi baada ya kupata ajali hii akasaidiwa na Joe, ndipo amerudi sasa, akili zake ziko sawa. Wanamshukuru Mungu. Sasa ikafika muda wanamuuliza, sasa wewe mtuambie wewe ni mtoto wa nani? Naye akaeleza kwamba mimi naambiwa na wazazi wangu pia walifariki katika ethnic clash hiyo, katika mgogoro huo ethnic fight ambayo ilitokea huko Molo, lakini mimi wazazi wangu siwakumbuki, siwafahamu, ila mimi naitwa Joseph Kung'u. Mimi wazazi wangu hata siwafahamu na sijawahi waona, ila nalelewa na brother yangu. Anapokuja kueleza, ila niliambiwa babu yangu alikuwa akiitwa Kibe, naye pia simkumbuki kwa sababu nilikuwa mdogo sana hivyo vita vinavyotokea. Inakuja kufahamika kumbe huyu bibi anaitwa Lea Wacheke, yeye kumbe ndiye alikuwa mke wa Kibe. Kibe naye alifariki katika hiyo vita. Sasa inakuja kufahamika kumbe huyu Joe ni mjukuu halali kabisa wa huyu bibi anaitwa Kibe, na wanakuja kugundua kumbe huyu Johnson K Njogu tajiri, kumbe ndiye yule anko wa Joe ambaye wanasema ndiye mtoto pekee aliyebakia kwa babu na bibi yake Joe, kwamba alienda Marekani, kumbe baadaye anavyorudi akakuta kijiji nyumbani watu wote wamefariki, hawapo. Alivyoenda huko detention camp, alivyoenda huko domestic refugee camp akamkuta mama yake akiwa amechanganyikiwa. Basi wakafurahi sana kumpata mjukuu wao, wakamuuliza juu ya ndugu wengine waliopo. Basi ikabidi pale David aitwe, ikabidi dada zake ambao walikuwa kwa anko wake nao waitwe waje, ikawa ni family reunion kubwa kubwa kubwa. Na baadaye inakuja kufahamika kumbe yule jamaa aliyemnyima kazi kule bwana Joe anaitwa Daniel Kung'u, naye ni mjomba wake. Kwa hivyo alimnyima kazi asijue kama huyu dogo anavyosema amechelewa, alimsaidia mzee aliyepata ajali, kumbe alimsaidia ndugu yao, bibi yake. Sasa huyu Daniel Kung'u kwamba huyu bibi ambaye alisaidiwa na Joe, yeye anapaswa kumuita bibi. Sasa siku ile alimnyima kazi asijue huyo bibi aliyemsaidia ni nani. Inakuwa ni family reunion kubwa, na kitabu kinaishia kwamba Joe badala ya kupewa reward ya laki kwa kumpata mama yake na Johnson Njogu, anakuja kupewa 240,000, na pia anapewa scholarship ya kusoma na anapewa na kazi pia. Kwa hiyo kitabu hiki kinajaribu kuonyesha tu effects of ethnic clashes, lakini pia kimeegama katika maisha ya kijana mdogo huyo ambaye ni maskini ambaye anaitwa Joe na anajaribu kutafuta kazi ili aweze kupata hela akalipie cheti chake, akomboe cheti ili aendelee na shule. Kwa anapokutana na huyu mjomba wake ambaye amempata kwa kumsaidia huyo mtu asiyemfahamu, anapata scholarship ya kwenda shule, anapata kazi, anapata reward hela 240,000 ni nyingi mpenzi mtazamaji. Ili upate ni shingapi katika Tanzania, inatakiwa uzidishe mara 23, alafu uzingatie kwamba hizi hela alikuwa rewarded mwaka 2002 na sio leo. Sasa themes ambazo zinaibuka kwenye hichi kitabu tunaona kwamba kuna themes nyingi, ikiwemo ya kwanza kabisa kuna the effect of ethnic clashes. The book is all about ethnic clashes and its effects, kwa sababu Kenya kuna ukabila sana. Kwa hiyo Ngugi wa Thiong'o ameandika hii akiadvocate au akijaribu kuibua matokeo ya ethnic clashes. Lakini pia kuna masuala ya selfishness. Selfishness inaonekana pale ambapo kwa Glad, ambapo anajijali yeye zaidi na anafurahi kwamba afadhali umekosa kazi lakini ili mimi nipate hiyo kazi. Hii ni selfishness. Tunaona kuna nepotism. Nepotism ni pale ambapo Joe anapata kazi kwenye National Library kwa wepesi zaidi kwa sababu tu kaka yake ana rafiki pale National Library bila interview bila nini. Lakini pia tunaona kuna nepotism pale ambapo wanagundua kwamba Joe ni ndugu yao, wanampa kazi kubwa, wanampa na scholarship, kitu ambacho kinaonyesha there is nepotism, undugulization. Kuna theme ya The plague of HIV. Kuna HIV AIDS kwa sababu dada yake na girlfriend, mdogo wa girlfriend wa Joe, tunaelezwa kwamba alifariki kwa ukimwi. Amejaribu kugusia tu kidogo, na katika kitabu hiki imeelezwa kwamba pia kuna mchungaji, kipindi Joe anaendelea kumwattend yule bibi, kuna mchungaji alijirusha kutoka ghorofani pale hospitali, alijirusha baada ya kuambiwa ampata HIV. Tunaonyesha kwamba kuna ignorance pia, kwamba kuna watu wanafikiri labda wachungaji hawawezi kuwa affected na HIV au kuna HIV inawapata tu watu wa namna fulani. Kwa hivyo huyo mchungaji alipopewa jibu kwamba ana HIV akajirusha gorofani. Kisha Gladwell akamwambia Joy kwamba hata mdogo wake pia alifariki kwa HIV na sio kifua kikuu kama vile ambavyo ilikuwa ikifahamika. So kuna theme ya HIV AIDS, lakini kuna theme pia ya fate au luck. Tunaona kabisa kwamba hapa bwana Joe, he is luck. Tunaona yule bibi, she is luck. Unaona ni bahati. Tunaona rafiki yule girlfriend wa Joe, Gladwell, she is luck. Kwa hiyo theme ya luck and fate imeonekana hapa sana, yani ni maskini kulala na kuamka. Just think about the scenario of helping someone whom you don't know and it is later revealed that umemsaidia bibi yako na ambaye anapelekea wewe kupata maisha mazuri. Pia katika kitabu hiki tunakutana na theme nyingine ya unity and solidarity inaonyeshwa pale ambapo tunaona Joe, David, Mary na Lucy hawajatupana. Yaani baada ya wazazi wao kufa hawa watoto walichukuliwa na mjomba wao ambaye anaitwa Uncle Jotham. Katika kitabu hiki kuna mtu anaitwa Uncle Jotham. Baada ya hawa watoto wazazi wao kufariki, huyu jamaa anawachukua watoto wote wanne anaanza kuwalea. Sasa just imagine watoto wanne wote unawalea, ni watu wachache sana wenye huo moyo, ni familia chache sana zenye hiyo unit. Lakini pia wenyewe tena watoto baadaye, huyu hapa Mary anamaliza chuo anakuwa nesi na yeye anamchukua Lucy mdogo wake wa kike. Na baadaye tena Dave naye anamaliza kusoma anapata kazi anamchukua Joy. Yaani unit wanakuwa wanasaidiana. Kuna theme pia ya poverty. Unaona kabisa Joy at first na kaka yake they were poor as it reached the level of failing to pay for school fees. Unaona kabisa kwamba Joy hana cheti cha form 4 kwa sababu shule wameshika cheti mpaka atakapolipa ada. Kwa hiyo anajaribu kutafuta kazi ili atakapopata hela akalipe ada, na labda hapo mbeleni anatumai kwamba atakuja weza kwenda college. Lakini pia tunaambiwa hana ada na maisha pia, maisha yake kukua kwake kote amekulia kwenye poverty. Sasa nichukue nafasi hii pia kukaribisha kwa ajili ya uchambuzi wa vitabu vingine vingi na kazi za fasihi ikiwemo mashairi. Tazidi kuchambua. Karibu sana. Kama una swali, pendekezo au maoni unaweza, lakini pia nikuache na relevance of the title of the book to what is found inside the book. Ni kwamba the book is called The Interview. When we enter in the book, yes, there is an interview. As we can see, Joe missed the interview. So this shows the relevance of the title of the book to what is found inside the book. Another point you can say the relevance of the title of the book to what is found inside the book ni point ya kwamba Joe success at the end. Mafanikio ya Joe mwishoni, alipata 240,000, akapata kazi, akapata scholarship. Inaonyesha kwamba kitendo cha kumsaidia yule mama it was a very good interview ambayo ilimqualify yeye kupata maisha bora. So the action of saving that granny, that grandmother, that kuku, it was like an interview to his life, as long as he was rewarded with a good life and chance to go to school and have every good thing. Lakini relevance of the title of the book to what is found inside also inaweza ikaonekana pale ambapo unasema the interview, pale ambapo Joe amemiss interview ya kuonana na huyu jamaa anaitwa Daniel Njogu, lakini baadaye wanaenda tena kuonana baada ya mwishoni mwa kitabu wanaonana tena sebleni kwenye utambulisho, lakini pale anamuuliza tu jina na nini na nini, wanapojuana tu anapata kazi. So those three points may be used to prove The relevance of the title of the book to what is found inside the book. Lakini pia relevance of the book to the society. Yes, there is nepotism. Yes, in our society there is ethnic clashes. Yes, in our society there is poverty. Yes, in our society there is extended families. Yes, in our society there is yani vitu vingi. Yes, the book relates to our community. Nashukuru, karibu sana Mr. Tingatinga Channel. Usiache kusubscribe, kulike na kushare kama ishara ya support.